Yo, mimi naitwa Kasamalo, as you know, nakupa interview ambazo unazihitaji kwa wakati fulani, na niko na mtu ambaye ni MC bora kwa hivi sasa. Of course ana deserve kwa sababu ana tuzo ya Men and Women's of the Years Awards 2022 2023, au sio? Ni tuzo ya MC bora wa mwaka, MC Big Chris. Inakuwaje brother?
Asipo amoendaje bro?
Kama kawa.
Eh bana, shwari.
Mimi naomba tumshike mwali wetu kwanza kwa sababu huyu yupo kwa ajili yako wewe.
Naona hatari kweli.
Ushindani ni mkubwa sana wa ma MC Tanzania, Master of the Ceremonies, au sio? Lakini wewe ndio bingwa. Ulijisikiaje katika ile siku?
Sasa najisikia furaha kipekee. Yaani kama nilikuwa siamini amini, lakini wanasema Mungu akipanga jambo linakuwa. Kwa hiyo siku imetokea nimetangaza sikuamini, lakini damn, kumbe ni mimi eh. Yaani nilikuwa siamini amini, lakini ndio hivyo, end of the day.
Nikikumbuka listi, MC Garabia alikuwepo, ma MC wengi wakina MC Dadi, Chipkizo walikuwepo, lakini but wewe ulionekana kwamba una kichwa tofauti mwaka huu. And of course umempiku Garabia ambaye alichukua nyuma yako. Niambie, unafikiri ulini wapi katika uchaguzi wa mwaka huu?
Yaani swali lilikokuwa kwanza ilikuwa ni kupiga kura, ilikuwa ni freestyle. Yaani kila mtu anaruhusiwa kupiga kura kumchagua MC yote ambaye anaona kwamba anastahili kutoka, sababu vigezo vilikuwa pale, kwa ameweka vigezo vyao pale. Na last time nakumbuka hii tuzo alichukua MC Garabi, ndio alichukua 2021, 2022, 2022, 2023 na mimi ndio nimechukua. Kwa kama mwendo kabisa na vijiti hivyo yani. Yeah.
Wewe na MC Garabi mko poa kabisa, ni wana.
Mshikaji wangu kabisa, mshikaji kabisa, rafiki yangu sana. Yeah.
Watu wanaamini kwamba hamwezi kusapotiana watu ambao mnafanya kitu kimoja. JB alishia kusema hivyo baadhi ya clip yake kwamba usitegemee support yoyote kutoka kwa mtu ambaye unafanya naye kitu kimoja.
Mimi kwangu naipinga hiyo, unajua ni perception. Naelewa, lakini pia kitu kingine mimi naamini kwamba kwa mtu yote ambaye anajiamini kufanya kazi yake hawezi kuwa na hofu ya hivyo. Unaelewa? Kwa mtu yote ambaye anajiamini anajua kwamba anapopatikana watu wengine ile inakuwa ni challenge kwake kuweza kuongeza kuwa na vitu vingine vya tofauti, kujiongeza kutoka pale alipokuwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiyo kwangu mimi naamini inawezekana ikawa chachu. Haina haja kumchukia, usionyeshe ushirikiano kwa mtu wako, hapana. Yeah.
Ulishawahi kwenda kwa mtaalamu kuroga maybe ili uonekane?
Mimi mchawi wangu ni Mungu tu na Yesu wangu, that's it. That's all my day.
Hujawahi kusikia story kuhusu uchawi, watu ili utoboe lazima uende kwa mganga?
Wapo watu hivyo, unajua masuala ya imani ni masuala ya imani, kila mtu anaamini nini. Kama unaamini moto, amini moto; unaamini baridi, amini baridi. Kwa mimi nimeamua kuamini moto, mimi mchawi wangu ni Mungu, Yesu wangu, mchezo maisha. That's it.
Wakati nakuwa mtaani kwetu nilikuwa naamini kwamba mtu akimpita mwenzake anahusishwa na imani za kishirikina, maybe atakuwa kanichezea, sio namna mimi kila siku aga nafanya vizuri, unajua kila siku aga nafanya vizuri, itakuwa kuna namna amenifanyia. Na imani hiki kitu hata ushawahi kukisikia na ushawahi kukipractice kwa baadhi ya maeneo. Ni kweli kwamba iko hivyo pia, watu waga wanaamini kwamba ukimpita mtu kwamba anaamini kwamba kuna namna MC Big Chris amefanya.
Bro, wanasema siku zote inategemea wewe na circle, una ile circle for influence, yani wewe umezungukwa na jamii ya watu wa aina gani. Kama umezungukwa na jamii ya watu wanaamini hivyo, utaamini hivyo ni sahihi. Lakini kama umeamini na watu ambao hawana mtazamo huo, wanamwamini Mungu, basi utaamini hivyo. Kwa mimi binafsi siamini hiyo kitu. Mimi binafsi nakuwa na say kwamba I don't believe in God. That's it. Yeah.
Kazi yenu ya ushereheshaji, kuna baadhi ya watu wanaichukulia simple simple. Ndio maana sasa hivi tuna ma MC wengi, lakini wengi wao hawana uwaredi. Sometimes wanaharibu shughuli. Ukipewa nafasi ya kuwajenga ma MC kwa dakika moja, kitu gani ambacho unaweza ukawajenga ambacho kitawatoa katika UMC wa ajabu kwa katika MC bora?
Mimi nitakachokifanya kwanza ni kuwapa watu elimu, watu wajifunze, watu wajiunge na vyama sahihi ambavyo vinahusika na ushereheshaji. Mfano, kuna rafiki yangu mmoja ni MC mkongwe anaitwa MC Mwalimu Makena. Ni MC ambaye anatunga hadi vitabu vya ushereheshaji, taratibu, protocol. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa MC Ndimbo, nao ni watu ambao wanatunga kabisa na vitabu kuonesha jinsi gani MC unavyotaka kuwa, mshereheshaji utakuwaje. Kuna chama kimoja kinaitwa ambacho hata mimi nipo pia ni member, kinaitwa Kisima cha Maarifa ambacho kiko chini ya brother yangu, rafiki yangu MC Mwalimu Makena, ambao tunakuwa na training za mara kwa mara, tunakuwa na vikao vya mara kwa mara, kunakuwa na nini tunaita, kunakuwa na zile upskills ya. Kama safari hii mfano mwezi wa 4 tunaenda Dodoma. Na Dodoma kutoka hapo tunaingia mpaka bungeni. Yaani kwa hadi bunge wanajua na hawa jamaa ni watu aina gani. Kwa hiyo nitakachomshauri mtu yote ambaye yuko tu mtaani lakini anatamani kuwa na weledi, ni vyema akaja sehemu kwenye vyama vilivyo sahihi ili aweze kujiunga. Kuna hicho, kuna chama cha saa, viko kama vile vitatu ambavyo viko very strong vinahusika na washereheshaji.
Baba Levo kuna wakati alipataga nafasi ya kuwa mshereheshaji, akawa anaongea maneno mengi sana mpaka watu wakawa wanacheka. Nikawa najiuliza ukua wa MC inakufaa kuongea vitu ambavyo pengine haviendani labda.
Hapana, yani unadhani wanasema hivi kila mtu anaweza kuwa mwongeaji. Unaelewa? Lakini na kila mtu anaweza kuwa MC. Azifaa tu umeshika mic, lakini MC anayejitambua, MC mwenye weledi lazima upate skills.
Lazima upate knowledge, lazima upate miongozo. Ndio maana tukumbuke katika neno brother MC kuna master of ceremony, afu kuna msema chochote. Wote tunatumia simbo hiyo ya MC.
Msema chochote na master of the ceremony, kwamba mtaalamu wa shughuli na mropokaji.
Mropokaji. That's it. Msema chochote kinachomjia chochote anaongea, kwa sababu yule ni mtu ambaye anaongoza sherehe, anaongoza shughuli pasipokuwa na weledi. Master of ceremony ni yule amekaa darasani, anajua protocol za sherehe hii nifanyaje. Unajua sherehe zimetofautiana. Kuna protocol sherehe za kijeshi, kuna sherehe za maharusi za kawaida, kuna sherehe za kimila, kuna sherehe za kiserikali, kuna corporate events, kuna siku graduation. Kwa hiyo lazima kama una weledi wa kujua kila kazi hii nini natakiwa nifanye nini, nisifanye nini, miko yake ni ipi, wewe ndio utakuita master of ceremony. Lakini wewe ambaye hujui unaongea nini katika mahali fulani, katika watu ulionao, wewe ndio utakuita msema chochote. Kinachokujia chochote unakiongea pasipo kukichuja na kukiongea.
Vizuri. Nataka uniambie, ulishawahi kuongoza harusi baada ya muda fulani ikatokea wale maharusi wakawa wamefariki bahati mbaya?
Hapana, hiyo sijawahi kutana nayo kwamba niongoza kufariki, hapana. Ila nilikutana na mabalaa mengine tofauti ambao kidogo hilo ishaniuma pia.
Mara gani hilo?
Kwa moja nishakutana nao maharusi, yaani wamekwisha lipa advance kila kitu, sherehe inakwenda, kufika njiani vikao vya harusi vinaendelea, bwana harusi anagairi, anakuja kujua kwamba mwanamke alikuwa naye ana mwanaume mwingine, ana mahusiano mengine. Ikapelekea ndugu kuingilia kati, wakavunja kabisa ya ndoa. Kama ile harusi ikavunjwa, lakini ikawa imepelekwa mbele. Kupelekwa mwezi wa sita, jamaa akabidi atafute mke mwingine, akapata mke mwingine na akaoa na maisha yakaendelea. Kuna ya kwanza. Kuna nyingine ambazo kama tatu hivi ambazo siwezi kusema ni nani na nani. Ile ishatokea, ukuta kuna wengine unakuta mfano dada zetu wajua wajanja wajanja sana mjini hapa. Unakuta mtu ana nani, ana sherehe yake. Sawa. Ashapanga kabisa sherehe siku nyingine, siku ya sherehe siku fulani. Na vikao vishaanza, nishalipwa na advance kila kitu. Ushaelewa? End of the day naambia da MC samahani bwana, unajua sherehe yetu haitakuwepo tena. Sababu nini? Naambia bwana, nimekuja kugundulika kwamba bi harusi mwenzetu sio mtu mwema. Bwana harusi sio mwema. Bwana harusi nini? Amegundulika bwana harusi amempa mimba mwanamke mwingine. Akatiwa anataka kumuoa ni mtu mwingine. Ikaja katika the same scenario. Naye bwana harusi naye analalamika kwamba bwana bibi harusi amepata ujauzito wa mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kuendelea na harusi. Unaona? Kwenda ndugu akaingilia kati wakaisema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kidogo mimi ambavyo vilinikuta kidogo nikajisikia vibaya.
Advance ukishapewa irudi tena, no refund.
Inategemea kama mimi binafsi huwa na refund, lakini kuna some charges unaweza kuzikata in case mfano. Inawezekana kwa sababu mimi nikichukua sherehe kwako na kwa niko committed kwako wewe. Kwa maana kazi yote inayoingia tarehe sitakiwi kuichukua. Kwa hiyo inapokuwa siku zimekwenda, siku zimekwisha, alafu inapotokea siku zimeenda, siku zimeisha, alafu sherehe inakuja kuahirishwa. Kuna zingine ambazo mfano nyinyi labda unakuta kuna mengine mmekubaliana vizuri. Lakini mwisho wa siku naambia MC bwana, sisi safari hii tunaona bajeti yetu imegoma, kwa hiyo tutafute MC mwingine. Sasa hiyo usitegemee nitakurudisha. Hiyo siwezi kurudisha. Sababu tayari ushanipotezea muda, kuna kazi zingine zimekuja nimezikataa kwa sababu yao. Kwa hiyo kuna baadhi ya advance zinarudishwa, zingine hazirudishwi. Inategemea na case scenario imekaa. Yeah.
Nzuri. Hebu niambie, ukipa nafasi ya kuhost labda harusi Diamond au ya hii ya Paula ambayo tunaisikia sikia, kwako wewe unavyoona, ungekupa nafasi ya kufungua intro kwamba ndio unatukaribisha wageni, ungefanya kitu gani hapa? Nataka nifahamu kama kweli MC Garibi hata MC Big Chris hata tukikustua hapa, hey, unayo.
No bro, mimi nachoweza kusema nikisema nianza kuongea in public hapa ni kama vile kuuza ramani ya vita kwa adui. Kwa sababu I'm telling you, kwa sababu mimi bro nina vitu vyangu vya tofauti, na huwa mara nyingi kabla sherehe yangu haijaanza huwa nawaambia kwenye mic, jamani, MC niliyoko hapa mbele ndiye MC naongoza kwa ubunifu Tanzania. Naongea haya kwa kujiamini na naongea mgeni mwaliko atashuhudia hapa ndani, na mwisho wa siku utaniambia nilichokisema ni kweli ama sio kweli. Kwa hiyo kama huna wonders, kama huna vitu vya tofauti bro, huwezi kuongea even public. Kwa hiyo ninajiamini na vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo nawaambia hivyo mapema kabla sherehe haijaanza. Ili hata mwishoni sherehe ikisha namuuliza mwenyekiti, hebu sema mbele wageni waliko, MC umemwonaje? Kwa kabla hata mkuta mwenyekiti hajajibu, wageni waliko washajibu, MC ameua, kwa sababu tayari tangu mwanzo niliwaambia ili wa draw attention kwa kile ninachokifanya. Kwa hiyo nikisema nianze kwa
Nitajie mapungufu matatu ama matatizo matatu ambayo ma MC huwaga wanakutana nayo pale ambapo wana host ama wanakuwa shereheshaji katika ma event ya wasanii wakubwa kama kina Diamond, wakina Nandy.
mapungufu naona kama niambie matatu eh? Sawa, nitataja kama ilivyo. Kwanza, confidence. Kuna mwingine unaona amepewa kabisa tukio, unaona hii shughuli haimfiti. Unaona kwa kuna lack of confidence. Hafanya mtu lakini unaona kabisa hajiamini. Kwa hiyo utamjuaje mtu ambaye hajiamini? The way anavyoongea, tone, the way anavyoorganize matukio yake, The way unajua kuna zile factor ambazo determine personality. Kwa hiyo unaona kabisa mtu huyu hii sherehe inampeleka. Mtu huyu hii sherehe imemzidi. Kwa mtu huyu sherehe hii ana hofu nayo. La kwanza ni hilo. Cha pili ninachoweza kusema ni swala zima, kuna baadhi ya MC wana tabia ya kukopi na kupaste. Mtu anaiga swaga za mtu. Unajua kila mtu wanasema be you bro. Yaani jibrand yourself.
Be you, be yourself.
Kuwa wewe. Mimi ukija MC Big Chris mimi na vitu vyangu tofauti na vurugu zangu za tofauti. Unaelewa brother? Ukija ukumbini kuanzia sherehe unayofanya ni vurugu za tofauti. Kwa nini unasema kuwa wewe, kuna MC wengine mtu anakopi swaga za mtu fulani kila kitu. The way anavyoongea, the way anavyoweka vinogesho, the way anavyotembea, the way anaweka mikono. Yaani mimi kidogo naonaga ile umandazi ile. Yaani why do you copy somebody's style? At least umemappreciate, chukua basi kitu, edit, fanya vitu vyako, tembea nacho. Hili ni pungufu la pili. Na pungufu la tatu, wengine kwenye matukio kama hayo, ma MC dresses, mavazi, mtu avae nini? Unakuta mtu anapiga kachumbari ambako unaona la hii nini tukio gani? Kwenye mavazi ukuta mtu amepiga kachumbari ya tofauti. Yaani ziko mapungufu yako mengi, naweza nikaongea la mengine lakini sio niambia matatu niishie hapo. Lakini la mwisho la nne, tone, I mean, wanasema unavyoongea hakikisha unachuja maneno yako kulingana na audience yako alionao.
Tumalizie moja la mwisho.
Una audience pale, kuna malecturer, hapa kuna maprofesa, hapa kuna maengineer, kuna watumishi wa Mungu. Uongee nini? You need to be selective, unakwenda kuongea nini mbele ya audience yako pale, kwa sababu sometimes ukumbini unakutana na mixed audience. Kuna wazee, kuna vijana, kuna walika la katikati, kuna wakina mama, kuna watoto. Na wanapokuleta kwenye burudani pale, unapangiliaje burudani? Hakikisha unafanya burudani kwamba kila mtu unamgusa kulingana na lika lake, kila mtu unamgusa kulingana na imani yake. Hata watu wa gospel nataka waguse maneno unaongea, kuna nataka uwe well organized. Sasa kuna MC wengine walopokaji, naongea kinachokuja mdomoni, kinachomjia kichwani ndio hicho anachokiongea, ndio wale tunaita wasema chochote and sio master of ceremony. Ama fungufu ni ya brother.
Mimi naomba tumalizie na hili hapa. Mtu ambaye anataka shughuli yake iendeshwe na MC Big Chris, vitu gani ambavyo azingatie kabla hajamtafuta Big Chris?
Cha kwanza nenda kazi na mimi booking mapema. Yaani fanya booking yako mapema. Ukichelewa bro unikute. Kwa sababu nakutana na lawama, nakuta Big Chris mimi nataka tarehe fulani. Hiyo tarehe mtu anaitaka, unakuta tayari mtu anakufanyia booking ya maneno, lakini bado hajalipa advance. Kwa hiyo ukichelewa unasema ngoja sijui mpaka nisubiri kikao akae rudi. Kwa hiyo ukienda kwenye kikao ukirudi, unakuta mtu mwingine ashalipia. Unakuta kwa siku mtu anapiga simu 10, 18, kila anayepiga hujui anaulizia tarehe ngapi. Kwa hiyo ili uweze kunipata on time, hakikisha fanya booking yako mapema. Ukitaka kunipata on time, fanya booking yako mapema, lipa advance yako, unakuwa on safe side. Kwa hiyo la kwanza naweza kusema ni hilo. Kikubwa na ni kubwa zaidi kwamba hilo, fanya booking yako mapema, lipa advance, unakuwa sehemu salama, unaweza kunipata. That's it.
Bana brother, mimi nakushukuru kwa time yako.
Bwana nashukuru sana, big up sana, asante sana, salute sana.
Bana, nilikuwa na MC Big Chris, ni MC bora kwa hivi sasa, unajua, and of course anafanya kitu kizuri. Nilikuwa namuona Instagram mimi mwenyewe ananyulisha watu. Alafu bwana, the kitu kikubwa huyu jamaa ni full package. Unataka mwanamuziki, ukiwa naye haina shida kutafuta mwanamuziki. Ataperform yeye mwenyewe. Anataka bolingo ataimba, R&B ataimba. Unataka ngoma gani? Zuku, rumba, yuko full package, gospel. Hadi kaswida anaimba, ni wewe tu na time yako. Chi, mnatoka Alhabibi upo.
Hadi Kiarabu nakuimbia shehe. Habibi ya nodila Habibi come to Tanzania.
Dubai, Al Ain, Natali. Chi till next time.